Naam, karibu sana mtazamaji, wakati mwingine tunakutana hapa hapa kwenye timu ya ushindi.
Mambo ni kujiongeza.
Yes, baada ya kuwa na msimu bora kabisa wa mafanikio, bajaji 100 na Watanzania wameweza kubadili maisha yao. Lakini bana, uhitaji umekuwa mkubwa sana. Wadau bado wanasema mbona zimesha? Tukasema no, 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 no. SportPesa bado tuko na nyie, lakini hivi sasa kuna mwendelezo. Iko hivi.
Lakini kwenye mwendelezo huu Gibebe, SportPesa wanashirikiana na Vodacom kuhakikisha kwamba maisha ya Watanzania 20 yanakwenda kubadilika.
Unamaanisha ni TVS King Deluxe 20?
Zile zile.
Safi sana.
Unachotakiwa kukifanya ni kujiongeza na MPesa, ushinde na SportPesa. Mwenzangu ni Frank Charles Gibebe, mimi ni Happiness Wandela. Lakini awali ya yote, tuende tukashuhudie jinsi mwendelezo huu ulivyozinduliwa siku ya Alhamis pale Mbagala Zakhem.
Sebastian Mwamba Kidume.
Huu ni mwendelezo wa promotion iliyopita ambapo SportPesa Tanzania iligawa jumla ya bajaji 100 kwenye mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Promotion yetu itadumu kwa muda wa wiki 10. Kila wiki tutakuwa tukipata washindi wawili, ambapo draw itakuwa ikichezwa siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis, ambapo tutakuwa tunaonyesha live kwa kupitia television ya Clouds TV.
Mwezi Disemba tulizindua kampeni yetu ya Pesa ni MPesa, ambayo kampeni hii lengo lake ni kuwasaidia wafanyabiashara na wateja kuachana na utamaduni wa kubeba cash na kuweka utamaduni mpya wa kufanya malipo kwa kutumia huduma za kidijitali na mahususi huduma yetu ya MPesa. SportPesa ni moja ya kampuni ambazo ziko mstari wa mbele katika michezo ya kubahatisha. Kuna mambo mengi ambayo Vodacom na SportPesa tutaendelea kuwaleta kwa wateja wetu. Asanteni sana.
Ni siku ya Jumatatu na Alhamisi. Kwa hiyo bajaji ziko 20. Kwa wiki zinatoka 2. Kumbuka Vodacom ndio mpango mzima hivi sasa, kazi inabaki kuwa kwako.
Mambo ni MPesa.
Yes, jiongeze na MPesa babu.
Shinda na SportPesa.
Ukitaka ushindi huu unasogea kwenye ujumbe mfupi kupitia simu yako. Sogea hapo kwenye uwanja wa message. Unaandika neno game, unatuma kwenda namba ya ushindi ambayo ni 15888. Baada ya hapo utapokea ujumbe unaokutaka utume neno kubali, unatuma tena neno kubali kwa namba hiyo hiyo. Naam, unapokea namba zako sambamba na namba za siri. Umeshajisajili na timu ya ushindi.
Ukishamaliza kujisajili na timu ya ushindi, kinachofuata ni kuweka pesa kwenye wallet yako. Namba ya biashara ni 150888. Lakini pia kumbukumbu namba ya kampuni yetu ya SportPesa ni 888. Sawa kabisa na kuandika neno SportPesa.
Naam, hapo sasa mzigo umenona, unapaswa kucheza njia nne za ushindi. Njia ya kwanza unaweza kucheza kupitia SMS, lakini pia unaweza ukacheza moja kwa moja kupitia app ya SportPesa ambayo unaipakua kwenye tovuti yetu ya sportpesa.co.tz, lakini pia unaweza kucheza kupitia tovuti www.sportpesa.co.tz. Njia nyingine rahisi ya wewe kucheza ni kwa kubofya nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Cheza mara nyingi zaidi, TVS King Deluxe inakuhusu.
Kuipata orodha ya mechi ni rahisi sana. Unaweza kuiangalia moja kwa moja kupitia magazeti ya timu ya ushindi, na magazeti ya timu ya ushindi ni Mwananchi, Nipashe, Citizen, Champion sambamba na Mwanaspoti. Lakini pia orodha ya mechi unaweza kuiangalia moja kwa moja kwa kutuma neno football kwenda 15888, au unaweza kuiangalia moja kwa moja kupitia mitandaoni kwenye tovuti yetu www.sportpesa.co.tz.
Bana, Happiness Wandela, kwenye biashara hivi sasa tunasema pesa ni MPesa.
Mimi naitwa Makoe, ni mmiliki wa ofisi ya Mark Juice. Achilia mbali tu kufanya biashara ya juice na kulipa cash ukiwa nayo mkononi, lakini pia tunafanya malipo kupitia huduma ya lipa kwa MPesa. Kwa muuzaji inakuwa na faida kubwa kwamba ni kama benki yangu mimi, kwa sababu mteja anaponiwekea mimi ile hela kwenye benki yangu, mimi sikatwi makato ya aina yoyote, lakini pia yeye hakatwi makato ya aina yoyote. Alafu pia kwa sasa hivi ni ulinzi. Unajua ni ulinzi mkubwa kutembea na hela sasa hivi.
Sio issue kabisa. Issue ni kuwa na cash kwenye simu, unafanya manunuzi yako popote, kwa sababu kunakuwa na usalama. Mtu hata akikuibia simu yako, bado ile pesa yako wewe una uwezo wa kwenda kuitoa siku yoyote, kwa sababu hawezi kuwa na password yako, hawezi kuwa na details zako zote ambazo zitamfanya aweze kutoa ile pesa hiyo hapo. So hiyo ni moja ya faida ya kulipa kwa M-Pesa.
Sadakta kabisa Gibebe, lakini hata mtaani pia pesa ni M-Pesa.
Malipo yangu yote ya juisi hapa ni kwa kupitia M-Pesa, na nalipa hivyo kwa sababu ni rahisi kwanza na sometimes unakuwa mtu una cash, lakini una cash kwenye simu. So ni vizuri ukiwa unalipia kupitia M-Pesa. Na nashauri watu kwa sababu unajua watu wengi hawajui kama hapo unaweza kulipia pia kupitia M-Pesa.
Kwa jina naitwa Dimo Somengi au Dimo Classico. Mzee wa Sinza. Mimi bwana, kila sio kwa Maki tu mwanangu, kila huduma yangu yoyote ninayofanya huwa nalipia kwa M-Pesa kwa sababu faida kubwa, kwanza cha kwanza sipendi kutembea na hela mfukoni. Yaani ni lazima niwe na hela kwenye simu tu, najua nikifika sehemu nalipia kwa M-Pesa. Hiyo faida kubwa. Si unajua kutembea na mapochi unaweza ukalidondosha au wana wa ndole wakapita nalo. Kwa hiyo faida ya kulipa kwa M-Pesa ndo kama hizo.
Kwenye mchaka mchaka wa TVS King Deluxe 20 ndio tunalianzisha kumpata mshindi wetu, msimu bora kabisa, mwendelezo tunasema wenye mafanikio makubwa.
Sadakta kabisa Gibebe. Na hii ni kwa wewe ambaye umeweka pesa kwenye akaunti yako ya SportPesa kupitia M-Pesa.
Yes.
Wakati ndo sasa.
Okay, kitufe cha ushindi. Ehe, fungua dimba hiyo kwenye mwendelezo wa msimu wa mafanikio. Safi sana. Haya, kitufe cha maamuzi. Yes. Na huyu ndiye mshindi wetu ambaye anajishindia TVS King Deluxe. Sisi tunamtafuta sasa ambaye amejiongeza na M-Pesa alafu anakuja kushinda.
Na SportPesa.
Yes, yuko hewani, mfungua dimba kwenye mwendelezo wa msimu wa mafanikio, msimu wa ushindi. Tunaona watu wamefurahia maisha.
Sana.
Zile siku 100 da wengi sana. Unazungumza na Frank Charles Gibebe sambamba na
Happiness Wandela kutoka SportPesa. Tunaongea na nani na uko wapi?
Daudi Jackson Singo, nipo Makete.
Aha, Daudi huko Makete. Makete ya wapi sasa ndugu yangu?
Makete iko mkoa wa Njombe.
Aha, unajishughulisha na nini?
Mimi ni mtumishi wa umma.
Aha, ni mtumishi wa umma. Ulikuwa una ufahamu wote au kusikia promotion ya jiongeze na M-Pesa alafu unashinda na SportPesa?
Jiongeze na M-Pesa.
Ehe, alafu unashinda na SportPesa. Ndio hiyo hiyo ambayo imekuweka hapa ulipo hivi sasa. Basi kwenye promotion yetu ya jiongeze na M-Pesa alafu unashinda, wewe ndiye mshindi wetu ambaye umefanikiwa kujishindia TVS King Deluxe.
Jiongeze na M-Pesa. Na SportPesa Deluxe.
Umefungua dimba.
Bwana, asante sana bwana, kusikia hivyo nashukuru. Furaha sana, nitafurahi sana kweli kama itakuwa ni habari njema kama hizo.
Sio kama itakuwa tayari ni habari njema.
Nashukuru sana bwana.
Hongera sana ndugu yangu.
Asante.
Okay.
Tutakupigia simu hivi punde kwa ajili ya kukutaarifu jinsi gani unaweza kujipatia bajaji yako.
Haya, asante ndugu yangu.
Asante sana, endelea kubeti na SportPesa.
Haya, pia na nyinyi nawatakia kazi njema.
Asante.
Haya, asante.
Shukrani sana bana, endelea kujiongeza huko na M-Pesa. Kwa wale wanaotazama hivi sasa kwamba Alhamisi tutakuwa hapa tena kumpata mshindi mwingine, na kitendo tu cha wewe kubashiri tu moja kwa moja unakuwa umeingia kwenye draw. Hahitaji uanze kuumiza kichwa sijui utatuma nini, hapana. Ukishabashiri tu M-Pesa, umetupia mpunga wako, ukacheza na SportPesa, basi mambo yamekuwa safi kabisa.
Kwenye akaunti yako ya SportPesa.
Bana, jackpot inatikisa zaidi, imesimamia kwenye zaidi ya shilingi milioni 239. Ubashiri wako wa timu zako 13 kitiki, basi maisha yamebadilika kabisa na timu ya ushindi.
Yes, Gibebe, hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Kwa siku ya leo timu ya ushindi imefika tamati. Mwenzangu ni Frank Charles Gibebe, mimi ni Happiness Wandela. Tukutane siku ya Alhamis, muda na wakati kama wa leo.
Jiongeze na M-Pesa.
Shinda na SportPesa.